Sababu kubwa ya kupanda kwa bei ya mafuta ni kwamba 55% ya mafuta ya kula tunayotumia nchini tunaagiza kutoka nje, na nchi kubwa inayoleta mafuta ya kula hapa nchini ni Malaysia. Malaysia wanalima michikichi, wanatengeneza mafuta ya mawese, wanakuja kuuza huku na sehemu nyingine. Sasa kuna mambo mawili makubwa yaliyochangia kupanda bei, na sio hayo peke yake, lakini la kwanza ni hilo kwamba kule wanatumia vibarua kwa ajili ya kuvuna michikichi. Kama kuna mtu ameshaenda kwenye mashamba ya michikichi, ukweli ni kwamba ni kazi kubwa na ngumu hata kuvuna yale matunda. Tulikuwa na Hudson Uganda juzi, utaona matunda yenyewe ni makubwa. Sasa kule Malaysia wanatumia zaidi wafanyakazi wa vibarua ambao kwanza wanatoka nje ya Malaysia, walikuwa wanakuja wanavuna, alafu yanaingia viwandani, wanakamua mafuta, alafu wanatuletea sisi. COVID ilivyopiga awamu ya kwanza, walianza na lockdown. Kwa hiyo movement za wale vibarua ikaanza kupungua, na ilivyopungua maana yake ni kwamba uzalishaji ukapungua, na kama unavyofahamu kwenye supply na demand, uzalishaji ukipungua bei inapanda. Na hili la michikichi ni pamoja na swala la soya duniani, na kama mmeona bei ya soya imepanda sana. Utasikia kila mtu anasema tulime soya kwa sababu bei imepanda sana. Changamoto ya soya ilikuwa ni hivyo, na soya nayo ni chanzo kikubwa cha pili duniani cha mafuta ya kula. Cha kwanza ni mawese, lakini cha pili ni soya. La pili, gharama za usafiri kwenye meli sasa hivi zimepanda sana. Freight charges zimepanda sana duniani, na ukigugu utaziona sababu zake. Nikianza kuzieleza nitachukua muda mrefu sana, lakini mojawapo ni hiyo, wakati wa lockdown ya kwanza uzalishaji viwandani ulikuwa umekwama, umeacha, kwa hata makasha haya ya kubeba vitu yakawa yametulia sehemu moja, hayazunguki. Sasa uzalishaji umeanza kidogo, lakini hauko balanced. Kwa unaona China wanaanza kuzalisha, lakini wanahitaji makasha yote ili wauze, na soko lao kubwa ni Marekani. Kwa sisi hata hapa kwenye bandari ukiuliza upatikanaji wa makasha hizi containers ni shida kubwa. Kwa hiyo na bei ya mafuta na nini, bei freight charges zimeongezeka. Hizi ni sababu mbili, si hizo tu, sababu mbili za kupanda kwa mafuta, bei ya mafuta ya kula. Ni kweli Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichopigania serikali hii ikae madarakani, kwenye ilani ya chama inaelekeza tujitosheleze katika mazao kama hayo. Mikakati serikali inayofanya, sisi tunaona kupanda kwa bei ya mafuta ya kula ni changamoto kubwa sana kwa walaji, kubwa sana. Lakini tunaona ni fursa kwa mkulima, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kulima haya mazao ya kuhakikisha kwamba tunapata mafuta ya kutosha ya kula. Kwa mfano, alizeti, nimeeleza viwanda vinavyokamua alizeti haviwezi kufanya kazi mwaka mzima kwa sababu havipati malighafi ya kutosha, na sehemu za kulima alizeti zipo nyingi. Dodoma penyewe Dodoma na Singida na Manyara wakicombine tu wanaweza kuzalisha alizeti ya kutosha nchi nzima, lakini Morogoro wanalima alizeti, sehemu nyingine zinalima alizeti. Kwa hiyo tumeanza kampeni ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa alizeti, na changamoto kubwa tuligundua ya kwanza kabisa kubwa kuliko zote ni mbegu, mbegu bora. Tumepata shida sana kupata mbegu. Sasa tumeongeza matumizi ya mbegu. Msimu uliopita tulitumia ujumla mbegu ambazo ni bora bora zimetumika kama tani 600. Sasa hivi tumeweza kuongeza, tutatumia tani 2000 za mbegu. Na tumepambana humu ndani kununua mbegu, kuchambua, kwa sababu alizeti yenyewe ni mbegu, sio? Lakini kuna mbegu ya kukamua mafuta, lakini unaweza ukachambua mbegu ya kuotesha. Kwa hiyo umefanyika uchambuzi mkubwa na hasa tumepata takriban tani 2000, na tumeongea na wadau mbalimbali wa maendeleo watusaidie kupata mbegu zaidi. Juzi hapa nilikuwa Singida nagawa mbegu. Hilo moja tumelifanya na tunaendelea nalo, na huduma ya ugani, na kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wazalishaji wa mafuta ya kula na wakulima kufanya kilimo cha mkataba. Lakini pili, michikichi. Kwa sababu hii kampeni ilishaanza mapema. Lakini ukweli, na tumepata mwekezaji ambaye anataka kuwekeza kwenye kukamua mafuta ya michikichi, na akatoa ya mawese. Akasema siwezi kuwekeza hapa endapo mkulima mmoja yuko huku, mwingine yuko kule, huyu ana miche yake 10, mwingine ana 20, alafu unaenda mbali sana unakuta mwingine labda na eka moja, hekta 2. Hakuna kilimo cha michikichi kinaweza kuwa cha kibiashara kwa kilimo cha namna hiyo. Na si hoja kwamba kweli Tanzania hamna kampuni kubwa inayokamua mafuta ya mawese. Wakatuambia njooni Malaysia muone tunachofanya, njooni Indonesia muone tunachofanya, njooni Nigeria, njooni Ivory Coast. Asema hata hapa Uganda tumeanzisha. Tukasema basi Uganda karibu. Kwa tumeenda Uganda, tumerudi juzi, tumeenda kwenda kuangalia kilimo cha mchikichi, na ni kweli wanasema ili mtu aweze kuweka kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti na ya mawese, anahitaji kwanza kuwa na plantation moja kubwa, halafu wakulima wengine wamzunguke, ili wakulima wakiamua kutofanya chochote kiwanda kisifungwe.
Kama tunavyofanya kwenye sukari. Ukitaka kutengeneza sukari, yule mtengenezaji wa sukari anasema kwanza nipate shamba la kutosha, mimi nioteshe miwa mimi mwenyewe kwanza. Nihakikisha kwamba hao wengine outgrowers kama hawaoteshi miwa au wakinizingua, lakini bado naendelea kuzalisha. Kwa hiyo plantation yote Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Kilombero Sugar, TPC, hawa wanaozalisha sukari wana ma estate, wana ma plantation. Hicho hatujafanya kwenye kilimo cha michikichi. Kwa tumeenda Uganda, tumeenda na mkuu wa mkoa wa Kigoma, afisa kilimo wa Kigoma, msaidizi wa rasi wa Kigoma, watafiti wetu, tumekwenda kule tumeangalia. Na mkuu wa mkoa wa Kigoma tayari ameshaainisha maeneo huyu mwekezaji ataenda kuchagua maeneo ambayo hayana watu, apate kwanza plantation lake. Lakini sisi serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba wakulima wanaomzunguka tunafanya training, na tulichokiona Uganda, kilimo cha mchikichi si rahisi kama tulivyokuwa tunadhani. Kwa hata kuwafundisha wale wakulima namna ya kulima waweze kulima, ili sasa huyu aweke kiwanda cha kukamua mafuta ya mawese. Kwa sasa hivi jitihada tunazozifanya kwa kweli, bila kuwa na density ya uzalishaji katika eneo la karibu karibu, na wanakuambia kwamba lile tunda la mawese ukishalivuna ndani ya masaa 24 liingie kiwandani. Na ndio maana ukienda pale kwenye kiwanda kinaitwa Kalangala Kisiwa, wao wanaweka viwanda vyao mle mle ndani, lakini kiwanda cha kutengeneza mafuta ya ambayo ni refined kiko Jinja, na kutoka pale kwenda Jinja wameweka bomba kabisa, wanakamua wanapata ile crude, alafu crude wanapump inaenda Jinja kule, alafu wanaenda kufanya refinery. Kwa hilo nalo tunakwenda nalo. Kwa upande na tunaangalia mazao mengine kama soya, tunaangalia mazao mengine kama ufuta, bei yake ni kubwa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna mafuta ya kula. Kwa kampeni tunayoenda nayo kwa alizeti mwaka huu, matarajio yetu yalikuwa ni makubwa sana. Tulitaka tupate tani 5,000 za mbegu, hatukuweza. Na tulijaribu kuagiza mbegu kutoka nchi paka Ufaransa. Kuna nchi moja sitaki kuitaja tu, wamepiga marufuku mbegu za alizeti haziuzwi nje. Hii hybrid wanakataa kuuza, wanaona kama ni pride yao. Kwa hiyo tumeshindwa kupata mbegu za kutosha, lakini tumeweza kupata tani 2,000. Kwa kutoka tani 600 mpaka 2,000 ni hatua kubwa, maana tumeenda karibia mara tatu. Tunahisi tutasogea mbele. Mwakani tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi, kwa sababu sasa tunatafuta na mashamba makubwa kuweza kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu za kutosha. Kwenye michikichi itachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu mchikichi utachukua miaka mitatu minne, na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mchikichi ni labor intensive na we have to be extremely focused. Mwekezaji akiingia hatuwezi kutoka, kwa sababu hatutaki mtu awe na plantation yake tu alafu wakulima waliomzunguka wenyewe bado hawana chochote. Nataka akishaingia pale, sisi tuanze kufanya kazi ya kuandaa wakulima wengine na walime kwa utaratibu ambao unaleta tija. Sasa tunawapangaji wale wakulima, wakati ukiotesha michikichi itakuchukua miaka 3. Wakati unapoanza kuotesha unaweza ukazalisha mazao mengine. Lakini ukianza kuzalisha, watuambia hekta 3 kama sikosei, unaweza kupata milioni 30. Kwa hekta moja milioni 10. Hila sio ndogo kwa mkulima wetu, kwa tija ambayo anaweza kaifanya. Na wakati ukishakuwa na mchikichi imeshakuwa, huwezi kuotesha kingine chini, lakini unaweza ukafanya shughuli nyingine za kimaendeleo, unavuna mchikichi wako na matunda yako, unauza kiwandani, unapata hela, maisha yanakwenda mbele. Kwa hilo ndilo tunalokwenda. Na hilo Sakina, tumelizungumza kwa mafuta ya kula, tunakwenda kama nilivyosema ngano, tunaenda shairi, tunaenda sukari na kadhalika, kuhakikisha kwamba yale ambayo tunaweza tukazalisha humu ndani tuzalishe, tujitosheleze na kuuza. Ambition yetu tukichanganya michikichi na alizeti, tukienda kwenye soya, na soya ni muhimu kwa sababu ni source kubwa ya chakula cha mifugo, na nimeongea na waziri mwenzangu, tutafanya joint effort kunyanyua sana kilimo cha soya. Kinatoa mafuta ya kula, kinatoa animal feed, ili tukichanganya mix yote hiyo, ili Continental Free Trade Area ambayo tumeanzisha, sisi ndio tunauza huko, kwa uwezo huo tunao. Kwa hiyo ndio njia tunayokwenda.